Yes, dada mmoja nchini Kenya amejifungua mapacha watatu. Huyu dada ni shabiki wa klabu ya Arsenal the Gunners. Watoto wake akawaita majina ya wachezaji wa Arsenal. Mmoja akamuita Gabriel Jesus, mwingine akamuita Gabriel Magalhaes, mwingine akamuita Gabriel Martinelli. Nipo na Friji Bovu, lakini leo hii Friji Bovu limeshindwa kabisa kuchachisha Kipolo. Kipolo hakijachacha kwenye Friji Bovu. Nasema hili kwa sababu aliwahi kuzungumza ya kusema kwamba Fiston Kalala Mayele hana muda mrefu ataomba kuvunja mkataba na huenda akaja kati ya Simba ama Azam. Hatimaye leo hii taarifa zimetoka kwamba ameandika barua kuvunja mkataba. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na Friji Bovu, lakini kabla tujazungumza haya yote nikujuze tu kwamba unaweza kupata pesa kupitia Data Pesa. Sasa jinsi ya kushiriki Data Pesa, cameraman namba 1 Cisco, cameraman namba 2 Brian, tuoneshe jinsi gani sisi tunaweza kushiriki kucheza Data Pesa. Baada ya yote sasa twende kwa Friji Bovu. Bwana, kwanza awali ya yote hongera kwa kile ambacho umekisema.
Asante sana.
Baada ya kusema vile watazamaji wengi walishuka chini wakadondosha komenti zao, wengine wakasema kwamba kitu hiko hakiwezekani, kila mtu akaongea vyake. Ulikaa kimya ukasubiri muda uongee.
Yeah, sure.
Nadhani muda sasa umesema kile ambacho kimetokea. Kwanza kitu gani ulikiona mpaka ukaamini kwamba Fiston Kalala Mayele huenda akarudi Tanzania au huenda akavunja mkataba na klabu yake ya Pyramids ya nchini Misri?
Wow, kwanza mimi nishukuru pia Katalambula na hiyo tuliifanya na Cisco nakumbuka kwenye friji bovu nikamwambia kwamba Fiston Mayele hana raha na hana furaha kabisa pale ndani ya Pyramid, lakini pia kuna vigogo Kariakoo pamoja na Chamazi wanamtaka huyu mwamba.
Naam. Yeah. Jamani.
Ndo haya yote ambayo yametokea kwa sasa. Of course nilijaribu kuangalia mbali. Unajua mimi nashukuru sana Mungu, kuna kitu ambacho kiko ndani. Mimi naweza nikaona kitu leo na kikatokea. Kisipotokea ni asilimia chache sana. Mimi nikiwa natangaza mpira uwanjani, naweza nikakwambia tuache kwanza tutangaze goli. Nakumbuka kuna mechi Simba anacheza juzi kati na Geita Gold. Ile mechi Simba amekamatwa, ile mechi inakaribia kumalizika dakika 81. Nikasema kitu kimoja kwamba nasikia harufu ya goli. Kama unafahamu kuna wimbo wa Chidi Benz yuko na Roma, nasikia harufu, sio?
Yupo na Roma. Yeah.
Nikawa nimba kabisa nasikia harufu. Dakika 81 hiyo, baki dakika 9. Nasikia harufu ya goli, Babacar Sarr anaweka goli.
Goli.
Watu walinishukia sana, we jamaa vipi na vitu kama hivyo. Lakini haya yote tunawafanya ni kwa sababu mpira tunauishi, tumekaa kwenye mpira muda mrefu. Mtu ambaye ana furaha hawezi kukaa sehemu brother. Yaani huna furaha sehemu yote kama kwenye ofisi, hawezi ukadumu. Fiston Mayele amekosa furaha pale ndani ya Pyramid. Tangu ameingia pale hajafanya maajabu aliyoyafanya akiwa Young Africans. Kwanza anaanzia sub. Top striker unaweza ukamwanzisha sub. Sometimes dakika ya 70 anaingia. Lakini hata akiingia hafungi yale magoli ambayo tumezoea kuyaona. Kuna pasi kabisa unaona kabisa hii anawekewa afunge. Hawekewi. Haweki mpira kambani. Mbaya zaidi ameenda kwenye AFCON. Ile speed yake ambayo alikuwa nayo akiwa Young Africans, trust me, angeenda kwenye AFCON lazima angepangwa na angeanza. Unakumbuka kipindi Fiston Mayele akiwa Young Africans alikuwa anaitwa kwenye timu ya Kongo na anaingia na anafunga.
Sahihi.
Na yeye pia ndio miongoni mwa watu waliochagiza pia hata Kongo kuingia kwenye masuala mazima ya AFCON. Unaona sana?
Yeah.
Lakini alivyoenda Pyramid, mwamba akaanza kupoteza ile profile yake na vitu kama hivyo. Kwa nini? Thamani ya kwake imeshuka maradufu kweli kweli. Apewe nafasi ya kucheza, haaminishwi kwamba anaweza kufanya kitu. Psychologically ameaffectika, hakuna watu wakaa naye sawa sawa. Mwisho wa siku Fiston hana amani ya kuwa pale ya Pyramid. So hicho kitu mimi nilikiona, lakini baadaye Friji Bovu ikapenyezewa kwamba kuna vigogo wawili wanamtaka huyu mwamba, na asilimia kubwa Kariakoo wanamtaka sana.
Simba. Wewe kama wewe nadhani unapenda sana burudani ya soka. Wapi ambapo natamani Fiston Kalala Mayele aende?
To me, no doubt, mimi hata usingizini nikiamka, unajua Mayele kurudi Yanga ni issue ngumu sana. Mimi nakuambia ukweli uchukue. Kwa nini?
Huwezi kuichafua hizi klabu mbili, huwezi kuichafua karudi.
Ila Bernard Morrison nakumbuka alifanya hicho kitu.
Alirudi akafanya nini?
Okay.
Alafu Morrison hajaisema Yanga vibaya sana kama hivyo. Morrison alikuwa anasimamia sheria na Morrison alikuwa kwenye sheria na alikuwa kwenye haki.
Sheria, okay.
Yanga by the way miezi 6 yake ile ilikuwa imalizika, Yanga wakawa wanazingua na katika masuala mazima ile mikataba. So Bernard Morrison ana IQ kubwa. Na yeye alichokuwa anakifanya ni masuala yake ya kisheria, na hata hakuwa anaongea sana kwenye media. Alikuwa anaacha sheria izungumze. Fiston Mayele ametoka front akawasema Young Africans wanatumia majini. Wewe Yanga waliokupa maarufu na waita wanatumia majini Yanga Afrika.
Majini.
Mayele alikuwa anatetema hapo zamani. Mayele amekuja kupata umaarufu hapa kwa sababu Young Africans ina mashabiki loyo, ina mashabiki wengi, fan base ni kubwa. Ukifanya jambo zuri lazima atakusupport. Kwa hiyo kwa kile alichokifanya asilimia yake ni ndogo sana kurudi pale Young Africans. Na watu wengi walivua imani kwamba mchezaji kama huyu ni sawa na mfanyakazi yuko kwenye kampuni alafu anatoa siri za kampuni. Sio, unaelewa?
Yeah.
Hiyo inaitwa sabotage. Kwa hiyo ukishasoma vizuri kwamba kitaalamu inaitwa sabotage, yani wewe unaisabotage kampuni eti haulipwi unaenda kutangaza nje, mimi silipwi vizuri bwana.
Okay. Kitaalamu hiyo.
Why yuko pale sasa uondoke. Sasa ndio yeye alienda kuifanyia sabotage Young Africans nje. So asilimia kubwa Simba wanamtaka. Nikupe kitu kingine. Manager na msimamizi wa Fiston Mayele ni yule dada Yasmin Razak.
Yasmin Razak, yeah.
Unampata yule dada Yasmin Razak.
Nampata
Anaye wachezaji wengi sana pale Yanga pia. Ibrahim Bacca, kina Clement Mzize, wote wale.
Mzize.
Sasa yule ana mahusiano mazuri sana na Simba.
Okay.
Ehe, alafu Mohamed Dewji anamtaka Mayele na amenunua Simba kwa kauli aliyoizungumza Mo.
Fiston Kalala. Mo Dewji ame?
Tumetoka kuiongea muda sio mrefu. Mo amenunua hisa za Simba. Kwa hiyo hela ipo.
Mtazamaji wa Data Sports TV, pengine labda unamsikia Friji Bovu anasema Mo Dewji amenunua Simba na haujajua amenunua vipi. Basi hapo hapo kwenye Data Sports ipo interview ambayo imefanywa na Cisco.
Ipo jambo.
Labda pengine huja subscribe, subscribe alafu angalia hizo video, utaona moja hapo Friji Bovu ameongea kiupana zaidi kuhusiana na Mo Dewji kuinunua Simba. Bwana, tuendelee. Fiston Kalala Mayele yupo chini ya Jasmine. Akija Simba Sports Club, umesema Jasmine ana uhusiano mzuri sana na Simba.
Mahusiano mazuri, yes.
Mimi ni mtu wa Instagram.
Yeah.
Kila nikipita kwenye peji za Simba, wachezaji wa Simba, namuona Faisal naye ana like, na Faisal naye yupo chini ya nini kinaendelea Simba?
Ana like pale. Yasmin Razak. Sasa hiyo ni friji bovu ya siku nyingine.
Ile siku nyingine.
Leo tukimwaga leo ina maana tutawalisha watu, tutawashibisha.
Basi nitaongea na Cisco apitie hilo.
IPT hilo tuweze kuzungumza sababu hilo ni friji ambalo linafukuta lipo.
Mzungumza. Masiala inawezekana lakini.
Lipo. Wewe tuendelee na Mayele.
Twende kwa Mayele.
Mayele mtandao mkubwa sana wa kijamii wa Uarabuni pale. Unaitwa Zoa Sport.
Zoa Sport.
Wao ndio wamekuja na hiyo taarifa kwamba Fiston Mayele ameandikia klabu yake ya Pyramid, anaomba kuvunja mkataba, anaomba kusitisha mkataba. Mimi nikajiuliza maswali, klabu gani ambaye inampa jeuri huyu kwenda kuomba kusitisha mkataba? Maana utawalipa bei gani Pyramid wakuelewe? Maana yule mwamba amesaini pale I think mkataba kama miaka 2.
Yeah.
Unaweza vipi kwenda kuvunja mkataba hata msimu hujamaliza? Ndio nusu msimu, msimu wa kwanza wenyewe hujaisha. Sasa lazima hiyo klabu hiyo ina nguvu kweli kweli ya kiuchumi, ya kifedha. Lakini kwa habari ambazo mimi nilizisikia ni kwamba wale walishapanga kumtoa kwa mkopo Fiston Mayele Pyramid, wakaona huyu Mayele haonyeshi kile ambacho tunakihitaji.
Pyramids, okay? Tunakihitaji.
Wametolewa kwenye michuano hii. Sasa hivi walipigwa na Mazembe 3 wale.
Yeah.
Yaani ina maana kwamba piramidi ile ambayo tulikuwa tunaifahamu sio hii piramidi.
Sio hiyo.
So wameona kabisa huyu mchezaji hana enjoy kucheza, lakini Mayele mwenyewe ikabidi asukume kete kufanya jaribio kwamba bwana, mimi naomba nivunje mkataba.
Kwenye mkataba.
Lazima klabu ambayo inamtaka Mayele ikavunje mkataba kwa mzigo mrefu sana pale. Unajaribu kuangalia vilabu gani ambavyo vina uwezo wa kusukuma kete kwa Mayele. Unampata Azam, unampata Simba.
Simba.
Azam unampata kiharaka kwa sababu Azam anatupaga pesa wajali. Simba wanakuwa wabaili, yani wana pesa lakini ubaili.
Yeah.
Lakini Mohamed Dewji kwa sababu ameamua kuingia sokoni mwenyewe, yule ni bilionea mzee. Na Forbes wanaandika mara kwa mara. Hiyo ndio yes.
Kuhusu yeye.
So hela ipo, na miongoni mwa watu walio approach ambao wanamuapproach Mayele ni yeye mwenyewe Mohamed Dewji Mo, anamtaka yule.
Simba waliweza kuvunja mkataba wa Luis Jose Miquissone huko huko Misri.
Yes.
Hii inaweza Tukatumia kama reference kwamba Simba washindwi pia kuvunja kwa Pyramid.
Hawashindwi hata kidogo, kwa sababu Mo ashindwi kutoa milioni 800 ule kwa ajili ya mchezaji ambaye wanamtaka na kwamba atawapa furaha na atarise club, kwa sababu Simba unajua inapokuwa inakuwa kwenye ile standard bora, Mo naye anakuwa kwenye standard ile ya kusemwa sana Afrika. Watu hawafuatilii utajiri wa Mo asilimia kubwa sasa hivi, mbali ya mafanikio yake na uwekezaji aliouweka kwake binafsi kwenye makampuni makubwa tofauti tofauti, Simba ina muaddress kimataifa zaidi, sababu Mo anafahamika kama mwekezaji wa klabu ya Simba, na Simba ukizungumzia East African Central ndo klabu kubwa.
Ya Simba.
Kwa hiyo Mo anapata ile mileage, anapata ile mileage pia yeye mwenyewe anapanda kirenki, sio?
Yeah.
So lazima aitengeneze timu strong ambayo inakuwa ina hype pia mafanikio yake. So to me, kwa Simba is not big deal, yani kwenda kumchukua Fiston Kalala Mayele. Na akiingia pale Simba sasa, kama issue ikikabilika, kama Pyramid watapokea mzigo, watakubali Mayele kuvunja mkataba, ina maana mi sioni kama Mayele anaenda kuflop.
Kwa nini? Na hapo hapo pia ipo mifano, kwa sababu alikuwepo Chama, alienda kule Afrika Kaskazini, alivyorudi akastruggle, ingawa sasa hivi amerudi. Miquissone naye yule amerudi amestruggle. Nini unakiona kwa Fiston Kalala Mayele mpaka useme akija ato struggle Simba?
Hawezi kuflop. Miquissone unajua aliflop kwa sababu gani? Miquissone alitolewa hadi kwa mkopo.
Okay.
Ameenda kucheza huko kwa mkopo na huko pia akawa hapati tena nafasi. Miquissone akapata injury akakaa just nusu msimu. Miezi 6 hajacheza huo mpira wenyewe.
Yeah.
Anafika pale Simba jamaa la kitambi. Jeba, yani kwanza lazima akate wesi apungue.
Wait.
Kwanza alikuwa ana process, anafanya yeye alikuwa anafanya special training za kwake, program za kwake maalum ili apungue.
Yeah.
Amepungua yule pale tumeanza kumuona. Bado hajarudi. Chama pia akiwa RS Berkane hapati sana nafasi ya kucheza, understand? Kiungo ni tofauti na mshambuliaji.
Okay.
Kiungo ana majukumu makubwa sana kuliko mshambuliaji. Kiungo atahakikisha kwanza ana hold team, anaenda anachukua mipira, anapiga pasi, anarudi, anahakikisha timu yake inakuwa safe. Striker kazi yake ni kukaa pale juu bana. Yeye ni kuweka tu. Sasa Fiston Mayele sio kwamba pale Pyramid ya kupata nafasi ya kucheza dakika 30, dakika 40 akosa kucheza, anacheza, lakini hana raha. Kitu ambacho kinamuondoa pale ni yeye kutokuwa na amani, yani hana raha. Anapenda sifa, Wakongo wanapenda sifa. Yaani Mkongo akiwa hapati hai pia mashabiki, anahisi yani achezi mpira. Si Inonga unamuona?
Inonga ya.
Kwani Inonga si ni beki? Kwani anachenga anaenda hadi mbele kule kule anataka afunge?
Sifa.
Si sifa. Mkongo anapenda sifa. Nenda kwa kina Nyoshi El Sadati, rais anajiita rais. Kina Christian Bella, King of the Melody, wale wanapendaga sifa. Ukimsifu tu ule mzee umemaliza. Sasa Mayele hapati hizo kule, hapati hiyo mileage, hapati coverage, haonyeshi, hatetemi, you understand? Anapewa nafasi chache, apewe pigiwe mipira. Sasa inakuja scenario moja kama ya Samatta na Jack Grealish pale Aston Villa.
Ah. Umenikumbusha mbali sana.
Yale yanayoendelea ya Mayele kule ni kama yale yaliyokuwa yanamtokea Samatta na Jack Grealish kule Aston Villa.
Good.
Unajua kuna Waarabu pale hawampi jamaa pasi. Unaona kabisa hii kimpa Mayele anaweka. Hawamwekei.
Ah.
Unaona? Nikawaambia watu kitu, Waarabu wana tabia wao kwa wao kulindana uwanjani. Ndio kama walivyofanya Shabib Real CR Belouizdad wale na Ahli, bana tusifungane sisi. Tutoke tu masare nini, wakajua watapita anga kamaliza shughuli. Wale wanapendana wao kwa wao.
Nimeona hata kocha ambaye alikuwa Al Ahly Pitso Mosimane, naye nimeona licha ya kuchukua makombe mawili back to back CAF Champions League, lakini bado akamletea maneno acheze mpira wetu.
Watu hawamuelewi. Watu hawamuelewi. Ngozi ikishakuwa tu ile nyeusi, ina maana kwamba watakupenda kipindi unaingia wakati wa usajili. Viongozi watakupenda, lakini ndani ya pitch, ndani ya uwanja haupewi ile support ambayo unaitaka wewe. So Mwamba hana raha. Na hata kama ingekuwa ni mimi sina raha bro, siwezi kufanya unafiki. Kagere anaongea sana mambo, ameandika hadi kwenye t-shirt yake, ameandika Kagere. Kipindi yuko Singida akasema mnafiki ishi naye kinafiki.
Kinafiki.
Mambo mengi alikuwa anaendelea. Seda labda alikuwa alipwi kwa wakati, alipwe mshahara vizuri, apewe nafasi ya kucheza. Lakini mwisho wa siku akaandika mnafiki ishi naye. Sasa Mayele hawezi kuishi kinafiki. Yeye akiona anafanywa unafiki inabidi alibutue. Yule ni Mkongo.
Kuna Fred Michael, kuna Pa Omar Jobe. Nani anampisha Fiston Kalala Mayele?
Wewe usinitajie bwana watu wewe hao bwana wewe.
Kwa nini sasa? Ndio kwanza wageni.
Yaani Fred Michael na nani na Koblan na nani na Jobe.
Na kuna Pa Omar Jobe, kuna Fred Michael, wewe unamta Mayele.
Alafu Mayele. Alafu Mayele. Ha? Hivi wewe Mayele unamuonaje? Ile jitu. Yule mtu mpira yaani ule mpira amezaliwa nao yule.
Ukapata mtu anakulisha vizuri, Mayele anakupiga 20 plus.
Chama unamrudisha kati pale.
Chama anakaa namba 10 nyuma ya striker. You understand? Chama anakaa nyuma yake pale. Mayele nge pass zile diagonal pass, sideway pass, mwamba anaweka mipira kambani.
Eh. Miquissone anarudi kwenye ubora wake.
Anarudi bora yake. Miquissone na Chama anaenda kucheza partnership yao ile pale. Alafu mambo ile pale juu. Oya. Ina maana watu watakula sana kamba. Na nikupe mfano mwingine.
Eh.
Yanga aliwahi kuondoka Simba Amissi Tambwe, akaenda Young Africans akafanya vizuri sana.
Yeah. Eh.
Aliwahi kuondoka Emmanuel Okwi Simba, akaenda Yanga hajafanya vizuri, akarudi Simba akawaka sana.
Okay. Simba akawaka.
Ni mapenzi. Okwi alishakuwa na mapenzi na Simba. So kwangu mimi Mayele hata akienda Simba atafanya vizuri. Atafanya vizuri sana kwa sababu anafika kwa hype ya mashabiki ataipata. Unajua Mayele wakati anacheza Yanga mashabiki wa Simba walikuwa wanampenda. Ni kama leo tu Chama siko Simba, mashabiki wa Yanga wanamkubali sana Chama. Ndio maana Chama kila msimu ukiisha utasikia amesajiliwa Yanga, lakini anacheza Simba.
Alafu anacheza Simba.
So kwangu mimi Mayele bado ni mchezaji mzuri, ana nafasi kubwa ya kuonyesha, na kama hilo dili, kama mzee ataenda kuchukua hiyo, Mo ataenda kutia hiyo hela. Si anaye amenunua ise pale.
Eh, pesa nazo.
Pesa sipo. Ataenda kufunga tu magoli. Hakuna mtu anaweza kumzuia. Mimi siamini kwenye uchawi, siamini kwenye majini, siamini kwenye kulogana. Mimi sio Brian. Yaani Brian ndo anaweza akakaa asubuhi akatengeneza majini wengi. Lakini jini mchezaji, jini ni wanasema ni ile jini kwa lugha nyingine ni ile kutolewa kisaikolojia. Ukishaathirika kisaikolojia, ina maana jini limeingia ndani yako. Sasa jini lililoingia ni jini la upepo, jini la uongo. Kwamba mimi nacheza kwa hofu, sijiamini. Ndio jini lenyewe. Wewe unatupiaje jini kizembe? Unatupiaje jini kizembe? Jini laingiaje kizembe?
Unakuwaje mwepesi hivi?
Unakuwaje mwepesi wa kukubali jini liingie? Ni ngumu sana. So to me Mayele bado one of the best. Sijai kumkataa Mayele mimi. Naona Mayele ni mchezaji mzuri. Akienda Azam atafanya poa, akienda Simba atafanya poa, lakini akienda zaidi Simba ndo atafanya vizuri. Akienda Azam sifa zake zile hatazipata. Hela atachukua, lakini Mayele anaenda kupoteza kabisa maradufu ile heshima aliyoitengeneza ndani ya viatu ya Tanzania.
Kwa alipofikia Fiston Kalala Mayele sasa hivi aangalie pesa au aangalie kucheza? Mfano ikatokea Azam akamwahidi pesa kubwa kuliko Simba. Akija Simba, faida ambayo atapata, kwanza atacheza, mbili kimataifa ataonekana, tatu atatengeneza rekodi nyingi sana.
Yes.
Akienda Azam atapokea mpunga mwingi sana kama Faisal.
Pesa.
Wewe kwako wewe, kwa unavyoona Fiston Kalala Mayele, age yake na pale alipofikia, nini aangalie?
Akachukue pesa na akacheze. Saido unamuona yule pale, Saido ni manzi wa Kiza. Saido ni good father of Bujumbura. Ana ma apartment, tajiri lile jitu. Lina hela chafu. Pale Simba anacheza heshima tu. Yule mwamba ni tajiri, ana pesa zake. Kwa nini anaenda Simba? Na kwa nini haendi sehemu nyingine? Jina liendelee kuwepo pale kwenye map bro.
Ndio kuwepo.
Yaani lazima jina lako liendelee kuwepo pale, coexist. Katalambula usiko Data Sports. Toka hapa data nenda kachunge ng'ombe au kaendeshe bodaboda. Nani atakujua? Who knows you?
Hamna atanijua.
Nani atakufuatilia?
Hamna atanifuatilia.
Au toka hapa kauze zako ice cream au korosho mtaani huko. Ondoka data uone. Unapotea?
Unapotea.
Sasa Mayele anachokifanya, nimetoa mfano mgumu. Mayele anachokifanya lazima aende kwenye timu ambayo anaweza ka maintain ile status yake. Hata biashara unapokuwa unaifanya, yuko Simba pale, yuko Yanga pale, biashara yako inaendelea kurun, au sio?
Yeah.
Na kwa sababu Simba pia analipwa, atalipwa vizuri. Azam sawa, anaweza akalipwa labda mara mbili au mara tatu, lakini hawezi akaexist Azam zaidi ya miaka miwili, sababu hatakuwa kwenye ule ubora. You understand? Azam ni timu ambayo mafanikio yake ni ya hapa. Azam hawaendi mbele. Simba robo finali kama kunywa maji kila siku. Sasa unaenda kwenye timu ambayo unajua mimi nikicheza hapa kesho watanitaka Berkane huko, nitaenda kutikisa nachukua hela yangu, nitarudi Simba, utaenda Yanga, nitarudi wapi? Mamelodi hawa hapa. Unajua Mamelodi alikuwa anamtaka yule pale.
Yeah.
Yeye ndo akakataa akasema yuko Shalulile kule, mimi nitachezaje? Nataka niende sehemu ambapo hakuna ushindani.
Nitacheza.
So kwangu mimi kuwepo Simba pale atachukua mkwanja, lakini jina lake litaendelea kuexist na watu watamkubali zaidi.
Mara kadhaa Mwalimu Benchika amekuwa akiongea kwamba anataka safu yake ya ushambuliaji iwe na spidi, kwa maana anapenda wachezaji wale wenye spidi. Kwa staili ya wachezaji wa Fiston Kalala Mayele, ni aina ya uchezaji wa Benchika ama Simba ndo watakuwa wanafanya usajili wa mihemko?
Yaani Mayele anataka speed, sio?
Benchika anataka wachezaji wenye spidi kama Miquissone wa zamani ule, Ladack Chasambi.
Sasa Mayele ana speed. Mayele ana speed sana, yani anaenda kufukuza watu sana pale. Yaani Mayele akienda pale ule nani unamsahau, Kubla ni ule.
Kublan.
Kubla hana heka heka, yani striker hana kashikashi.
Striker hivyo babu ana yani striker yuko karibu na goli anawaza apige pasi. Ah, mzee.
Friji leo unampigia promo sana Mayele kuja Simba.
Namna tu amecheza na TRA watoza ushuru wale watoto. Yaani Kobla anapata pressure kufunga. Striker hutaki kwa hiyo. Striker utakuwa jini. Yaani ukiona goli hivi yani unawaza niweke mpira kati tu. Piga kamba kati. Mayele haya mambo anapenda. Ukitaka kujua mfano mdogo, walikuwa wanacheza na Marumo Gallants. Kule kule kwa Madiba. Alimkimbiza beki mmoja hadi akatapika.
Friji bovu, nataka nikupe taski.
Unakumbuka lakini?
Nakumbuka, namkumbuka yule.
Usio kazali nimetengeneza hiyo.
Namkumbuka yule. Nataka nikupe taski moja. Nitamtuma Cisco aje kuongea na wewe.
Kwamba
Utuambie jezi namba 9 bwana Simba ivaliwe. Hiyo tuiache. Ila swali langu ambalo linakuja.
kwani si alikuwa Mugalu?
Mugalu kwa anavaa namba 7.
Alikuwa namba 7 ya Oku.
Namba 9 Simba ivaliwi. Hiyo nakupa. Hiyo nenda kachimbue. Mayele pap anakuja Simba.
Atapewa hiyo. Na yeye ndo anaitaka.
Apewe vipi sasa na hatujui ina miko gani jezi namba 9 Simba ivaliwi?
Inawezekana, of course kuna miiko ipo na umeongea kitu kikubwa.
Yeah.
Unajua miiko ipo ya timu hizi. Lakini mchezaji akisema nataka jezi namba fulani anapewa. Kwa sababu yeye inawezekana hiyo miiko anaweza akapambana nayo. Na of course mchezaji akizoea kuvaa jezi namba fulani, hiyo ni changamoto kubwa sana ukimnyima hiyo namba. Mfano Edwin Balua. Unajua Balua ameenda na jezi namba 37 ile ile aliyokuwa anaivaa Tanzania Prisons.
Yeah.
Muulize kwa nini? Tangu ameanza kucheza akiwa DTB huku chini, wapi amepita huku timu za chini chini, alikuwa anavaa jezi hiyo namba 37. You understand? Okwi anaenda kule anarudi, alikuwa anavaa 25. Akamkuta kichwa anaipiga, akasema acha tu nimwachie kichwa apige, akachagua 7. Si ndio? 7 ile pale akavaa Mugalu. Kwa Kagera kaja na namba 14 yake ile ile. Namba 9 haivaliwi na Mayele, namba 9 ndo namba yake ya bahati. Okay, kama mna miiko yenu inabidi miiko yenu mkaweke mkaivunje, kama mkachinje mbuzi au vipi, Mayele avae namba yake. Umenipata vizuri? Sisco aje nitafute siku nyingine tukaulize, maana nitaenda kuchimbua. Namba 9 kwa nini haivaliwi? Nitaenda kuwafuata Simba.
Tumalize na hili. Rekodi ya mfungaji bora wa muda wote katika ligi yetu ya Tanzania inashikwa na Mohamed Hussein ambaye ana magoli 25.
Machinga
Machinga. Meddie Kagere alijitahidi akafika magoli 23.
23.
Kama Fiston Kalala Mayele anatua Simba Sports Club, tutegemee kuona rekodi hiyo ikivunjwa?
Inavunjwa. Alikuwa Yanga kipindi ambayo haina Pacome. Sawa eh? Kipindi haina Max Nzengeli, ilikuwa ina Stephane Aziz Ki. Alafu huyo Aziz Ki alikuwa aingia apate sana nafasi ya kucheza kipindi hicho cha Nabi. Sio kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Nabi alikuwa anamtumia kama second option. Faisal ndo alikuwa anapewa first option zake za Nabi. Kwa hiyo Faisal ndo alikuwa anamlisha Mayele pale.
Mayele.
Lakini sasa hivi mfano angekuwa pale Yanga Afrika Mayele pup. Pale kuna Aziz Ki, Pacome Zouzoua, kuna Max Nzengeli, alafu kuna Okra anaingia baadaye.
Max.
Lijitu li Okra limaski. Anafunga. Sasa akienda pale Simba anamkuta Chama yule pale kwenye ubora wake. Miquissone yule pale amerudi. Sawa sawa eh? Ili Kanuti nalo liko la piga hadi hat-trick, la piga mipasi. Atafunga goli hadi 20, 20 plus anafunga yule.
Kramo.
Klabu yule akipona naye anakuwa mtu hatari, ni winga moja. Mimi nilisema yule Kramo kama sio majeraha anamsumbua, hakuna winga anamgusa yule. Kwa ubora hatari yule mtu wewe.
Masiala.
Basi tu ndio hivyo tena, injuries zinamsumbua. Kwa hiyo yule Mayele akienda pale Simba 20 plus msimu mmoja ipo. Pale Yanga ameishia kwenye goli 17 ambayo Aziz Ki alikuwa pesa nafasi ya kucheza, alikuwa anacheza sana Faisal Salum, alikuwa anampigia mapande.
Yeah.
Baadaye Faisal anaondoka, anaanza kustruggle individual skills, individual brilliant.
Mapande.
Yaani kuna muda unaona anafunga yeye mwenyewe kwa kutumia jitihada zake.
Yeah. Likaja sakata hadi watu kumchukulia jezi yake.
Ikaja tena hajafunga, akastaki kwenye goli 10.
Akacheza mechi kama 5 hivi hajafunga.
Una kumbukumbu sana eh. Goli 10 mwamba hatoki pale. Pili anaumwa hadi anakaribia kupona, mwamba amekaa kwenye goli 10.
Goli 10 tu.
Kumbe jezi. Sasa hizo ni masuala ya kiimani. Ila Mayele anapokuwa na sehemu ya walishaji wapishi wazuri, yule mtu ni targeted man bro. Namba 9, Fox Striker. Yaani ni mbweha. Nje ya goli mwamba anapiga. Anaingia na kuweka, alafu ana manguvu. So goli 20, 20 plus anapiga yule kwa msimu mmoja. Akipiga 20 plus kwa msimu mmoja, msimu unaofuata sasa akapiga hadi 40. Sasa mtu wa hivyo, kwani asivuke hizo rekodi za kina Machinga? Anavuka. Mimi namwamini. Yaani mimi Mayele hata alipokuwa Pyramid, mimi nikwambie ukweli, mimi ile Pyramid nilikuwa naifuatilia.
Okay.
Yes, mimi na nikikaa sasa hivi na kupangia lineup ya Pyramid, siangalii mahali kwa sababu ya Mayele.
Kwa nini? Amehype ligi yetu. Ligi yetu kuwa namba 5 barani Afrika msimu uliopita, msimu huu ndo umepanda na hadi nafasi ya 6.
Mm. Ya sita.
Tumepoteza moja.
Mm.
Mayele amehusika asilimia karibia 70 yule. Hype.
Mm.
Anashangilia vizuri, anawashika watu wa Simba, shika mashabiki, shika wabunge, shika watu wa nchi.
Yeah. Mm.
Yule mtu alikuwa top. So alifanya nikawa nafuatilia Pyramid mimi. Kwa nini? Ni mwamba alikuwa anajua. Mimi napenda mtu anayesupport ligi yetu, anaofanya vizuri. So bwana Katalambula, to me Mayele ni mchezaji mkubwa, hajapoteana.
Mm. Mm.
Akirudi hapa atarudi kwenye ule ubora wake.
Mm. Hiyo ndo imani ya Friji Bovu kwamba Fiston Kalala Mayele bado hajapotea. Kama akitua Simba Sports Club atarudi katika ubora wake ule ule. Mimi nimezungumza mengi sana. Kuna la ziada?
Bwana nimeshukuru sana. Friji lingine litakuja kesho.
Mm. Mm.
Hilo la Faisal naenda kulichimba vizuri alafu taleta watu tu wa subscribe hapo ndani ya Data Sports, lakini pia usiache kugusa ile alama ya kengele kwa ajili ya notification.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Faida ya notification iko siku inabidi waeleze.
Yeah. Wape elimu.
Unapogusa kengele, ile alama kengele ukishagusa ina maana chochote kinachopostiwa immediately yani mzigo unakuja kwako.
Mm.
Unaona tu pale juu pop, Data ameweka kitu.
Mm.
Utamkuta pale Golden Muro, utamkuta Mwamnyanyi, utamkuta Katalambula, utamkuta Cisco, wachambuzi wakubwa wako pale.
Mm.
Yaani ukishagusa tu pale alama ya kengele nge, ukisha subscribe haitoshagi ile.
Mm. Yeah.
Yaani ukisubscribe haitoshi kukuletewa vitu, ila ukigusa tu link notification inakuja pale juu, maisha yanakuwa matamu sana.
Yeah. Alama kengele. Yeah. Mm.
Na hakuna kama Data. Huo ndio ukweli.
Mm.
Tunawaambia watu ukweli, sababu sisi tunaongea vitu vya uhalisia.
Mm. Sahihi.
Kuna wengine utakuta pale juu ameweka tu pop, fulani kachafua leo, kienda nano akuta punda anakimbia.
Eh.
Sisi unakuta vitu vimenyooka pale.
Mm. Nakusanya data.
Data hiyo hapo.
Bwana huyo ni Friji Bovu, jina langu ni Yusuf Katalambula. Mengi tumezungumza, tusubiri na tuone, je, Fiston Kalala Mayele atatua kunako Simba Sports Club? Itoshe kusema bye bye.